Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 22, siku ya Jumatatu. Mada ikisema sadaka na Roho. Soma Kutoka 35 aya ya 4 hadi 36 aya ya 7. Tunapata masomo gani muhimu hapa leo? Vifaa vingi vya thamani na vya aina mbalimbali vilihitajika ili kujenga hema takatifu, na ilikamilishwa kwa michango ya ukarimu kutoka kwa watu wa Mungu waliotoa kutoka ndani kabisa ya mioyo yao kwa hiari na kwa furaha. Walitoa dhahabu, fedha, shaba, kitani safi, vito vya thamani, vitambaa vya pekee, miti ya mshita, mafuta ya zeituni, manukato na vitu vingine vingi vilivyohitajika. Watu pia walichangia nguvu kazi zao, kwa sababu vitu vingi mahususi vilihitajika kutengenezwa kupitia kazi yao ya ustadi na ya bidii katika hema takatifu au samani zake. Pia mafundi cherehani walipaswa kufuma mavazi kwa ajili ya makuhani ambao wangekuwa wakihudumu katika hema takatifu, na kwa ajili ya kuhani mkuu ambaye mavazi yake yaliyonakishiwa sana yalijumuisha kifuko cha kifuani na kilemba. Mungu alikuwa amewabariki sana Waisraeli kupitia zawadi ambazo Wamisri walikuwa wamewapatia wakati wa kutoka kwao Misri. Sasa ilikuwa ni fursa yao ya kutoa sadaka za shukrani kwa ajili ya uongozi wa Mungu wenye rehema na nguvu, na mioyo yao iliguswa kukamilisha kazi hii kwa utukufu wake. Watu walikuwa wanatoa kwa furaha na kwa wingi kiasi kwamba Musa aliambiwa, “Watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo," Kutoka sura ya 36 aya 5. Kwa hiyo ilibidi Musa asimamishe michango yao, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vinatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi kwenye hema ya kukutania. Kutoka sura ile ya 36 aya 7. Kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu, Mungu aliwaandaa na kuwawezesha watu kujenga hema takatifu kwa usahihi. Bezaleli, Oholiabu na wengine walijaa Roho wa Mungu. Kutoka 35 ya 31, inayomaanisha kwamba walijawa ujuzi, hekima na maarifa stadi ili kufanya kazi yote kikamilifu. Ulikuwa mradi mkubwa sana na ulipaswa kufanywa kulingana na mfano ambao Mungu alimwonesha Musa. Ni muhimu kwamba kipawa cha Roho Mtakatifu kilihusiana na uwezo na ujuzi wa aina mbalimbali za watu uliopaswa kutumiwa katika kujenga hema takatifu. Kujazwa kwa Roho sio mchakato wa kichawi na hakumaanishi kwamba nguvu maalum za kiroho ziko ndani ya wanadamu. Ili kuendeleza kazi ya Mungu na kutimiza utume wake, Mungu anawawezesha wafuasi wake kutimiza malengo yake na kuyafanya vyema. Ni karama zipi za kiroho umepokea ulipojazwa na Roho Mtakatifu? Kumbuka kwamba karama za Roho zinaweza kustawi pale tu unapokuza matunda ya Roho katika maisha yako. Wagalatia sura ile ya 5 ya 22 na 23. Hii ni Septemba 22, mada ikisema sadaka na Roho. Mungu atubariki sote na karibu tena.